Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Ndwathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya nĩ ciana gĩthweri andĩkĩte.
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
Maya no
Hizi message
Si umsomee kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha boma kijana kwa boma ni mtu mzuri.
Oh no. Okay.
Angalia kwanza.
Okay. Ah, umemsikia sasa. Okay.
Hapana, si ati kubaya.
Sasa fanya hivi, naenda huyo mwanamke akuje hapa.
Yes. Hapana. Hujaenda, uende wapi?
Naenda huyo mwanamke akuje hapa hivi na natoka na kila kitu.
Oh, China hapana.
Unavyo nilikupatanga?
Hapana.
Nilikupatanga hivi na kiti moja ya plastic.
Usiniache hivyo, usiniache hivyo.
Hivyo ndio natoka na kila kitu hapa.
Sababu tumejenga hii boma pamoja, tumejenga hii boma.
Mwanzishe na yeye. Tulikuwa tuanzishe boma hivi.
Na mimi sijakataa.
Imagine huyu mwanaume akinioa, alikuanga siwache kuongea nikiongea.
Masaibu yakitokea tunatatua hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So guys, tumeweza kuongea na Madam Florence. Florence ambaye anafahamika kama Mamasi, tumeweza kupatana naye kwa barabara wakiwa na bwanake ambaye anajulikana kama Mr. Benson. Walikuwa kwa harakati za kutafuta school fees, nikaweza kuwasimamisha. Na kama kawaida as Eastern TV Extra tunakuanga na challenge ya loyal couples, na tukipata mko loyal tunawazawadi 5000. So nikaweza kuongea na wao. Time imefika ya kuangalia simu, tumepata ya kwamba Mama Mercy ako very clean. Tukaenda kwa simu ya mzee. Simu ya mzee hapo ndo tumepata ya kwamba mzee ako na msichana mahali na wanamdiscuss wakiwa na huyu msichana wanadiscuss the wife, na wife ameweza kugundua ya kwamba bwanake ametoka nje ya ndoa, na si hiyo pekee, wako hadi na mtoto kijana. So nimeweza kuongea naye nikamwambia tunaweza fuatilia story tujue hii ilianzaje na huyu msichana ni msichana mgani huyu. So Mama Mercy, vile tu umeniambia unataka kujua ukweli, si ni kweli? Mi ndio maana nimekuja hapa na umesema hauna shida tukirecord. If you cover up the whole thing, at the end of the day si tumeanza na nyinyi. So nikuulize, hizi 8 years nimekuwa na bwana, nilisikia mkisema kuna kuanga na challenges. Hizi challenges alikuwa amekuguzia ya kwamba anataka mtoto kijana?
Hakuwa ameniguzia. Kitu alikuwa ameniambia, mtoto huyo mwingine watatu anaweza penda akuwe kijana, like hata anaomba Mungu akuwe mtoto kijana, that's all. Hivyo tu. Na nikamuuliza, okay, kama saizi unataka huyu mtoto tupate mtoto huyu mwingine akuwa how old? Akaniambia since saizi unaona vile economy iko, tunaweza ngoja. Bado tukaplana next year. And I was very ready na hiyo next year. Nikaambia haina shida. So like, oh.
Cool down. Najua hii kitu ni ngumu kuamini first of all. Mtu umekaa naye 8 years alafu find out anakwenda kinyume, si ni kweli? Okay, hizi 8 years umekuwa na yeye, hujai suspect mzee wako ako na mtoto mahali, ama unaona behavior zake kuna vile zimechange, maybe anaanza kuchelewa kufika kwa nyumba?
Imagine kulingana vile nimekuwa nimependa huyu jamaa. Sikuwa nimfikiria. Like hata sasa nimeanza kujoin dots zingine cause alikuwa anakuja ananiambia ametoka job kabisa kabisa. Anakuja ananiambia hata hatujalipwa, hata pombe nimebaiwa na mabeshte wangu. Unaona? Namuuliza kwani ndo unapeleka? Msee ndo unapeleka? Like anakuwa tu ana pesa, ana pesa, ana pesa. Sasa hata inakuwa nisipoingia kibarua yani siku moja hivi, vitu mingi sana zitaweza simama. Juu unapata hata zenye anatuachia hapa hivi za kukula, si do enough.
Juu nilisikia ukisema ya kwamba we kuna part yenye wewe una play, ukipata kidogo mnaweka kwa table mna analyze.
Exactly. Imagine hakuna kitu wanga namficha hata si hata nitote kibarua. Sasa kama leo morning nilitoa kibarua kubeba maji. Nimechota maji mitungi 15. Hiyo mtungi moja ni 10 bob. Nikalipwa 150. Yote hata kabla hata afike hapa nilikuwa nishampigia simu nikamwambia. Alafu upate mtu anakufanya vitu zingine na zingine like hey. Okay, sikuwahi fikiria inaweza fika hapo. Sikuwahi fikiria hata na sikuwahi mshuku na anything. Sikuwahi mshuku. Hata singewahi kaa eti nikafikiria kuna kitu kama hiyo inaweza.
Like kila kitu yenye nahitajingi kwangu nujaribu. Hadi yeye mwenyewe saa zingine kama amekosea, nujaribu saa zingine tena cool down mimi mwenyewe. Namwambia sorry na si mimi nimekosea. But ni ile tu najaribu tu kunyenyekea. Like nataka tu ile tu hata kama tuko at this age, like tuko tu sawa. Unaona? But sasa like hata nimeshangaa, like na lack words za kusema. Juu hata like hata watu wetu wakiweza jua story kama wenyewe wanaweza shangaa. Juu hadi naendanga home kwetu nasikia naambiwa ati hey, wewe ni ule mse wa my husband. Juu hakuna kitu tunaweza fanya. Yaani naenda home nasikia mamangu ananiambia, si uongoje ngoja kidogo tufanye hivi na hivi, naambia hapana. My husband akasirika, since hizi masaa si poa. Since hizi niko late, yani hivyo. Unapata hadi naongelelewa kwetu naambiwa tu wewe ni ule mse wa my husband.
My man, my man.
My man, my man. Mimi nikikwambia huyu mtu hata sijawahi fikiria hata kutoka nje ya ndoa hivi juu huyu msee.
Hujai suspect ama kumshuku?
Imagine sijai suspect. Hata siku moja peke yake ndio alipigia ngo simu. Lakini juu sijai mshika. Alipiga simu but ile simu ilikuanga suspicious somehow, like ilikuanga saa 6 usiku. Akatoka, akaenda akaanza kuongelea nje kwa balcony. So na mimi nikaenda kutoka nikapata shamaliza na simu, nikamwambia, hey babe, nani mwenye anakupigia simu? Ndiye akaniambia ati hapana, ati kuna contractor fulani, ati sijui kwa ananiuliza kwenye nilieka, sijui tools, sijui za nini na za nini. Unaona? So nikasema, ah, jua wakati alikuwa kwa barabara, okay, ni sawa basi. So si nikaamini. Hizo nimeweza kufanya kujoin dots zingine nikasema, ai, au basi kwa huyu mwanamke ndo anampigia. Imagine hata sikumshuku, hata siku vitu nimenga tu hivyo. Hadi kwenda kuangalia namba, sikuenda kuangalia. Mimi simu yake naishikanga hivi. Hata kwa messages sijaingia. Hadi WhatsApp sijaingia. Nachukuanga naenda kwa kama na pay bills, kama na call, that's all.
That's all. Hujai suspect. So vile nasikia ukisema ni kama kulikuwa na signs, but because ulikuwa in love hunge manage kuconnect hizo.
Sijai. Singeelewa.
Juu nasema kuna time alikuwa anapigwa simu usiku anatoka,
Anatoka. Na nitamuuliza.
but yeye anakuambia ni contractor. Anafanyanga kazi gani?
Okay, ni mtu wa business mingi, bado ni plant operator. So hiyo wakati alikuanga kwa barabara.
Oh.
So nilikuwa najua, ah, maybe ni ukweli. So unaona signs zingine but niko zile za it can't be.
Na hapa penye umesema huu una apologize hadi makosa yenye hujafanya, ni kitu gani hicho unakuanga umefanya ndio apologize? Juu huwezi amka asubuhi uniambie ati I'm sorry for makosa yenye hujafanya. Why would you apologize for something you have not done?
Okay, saa zingine anaweza toka. Kuna wakati unaweza pata hata anafika hapa saa 7.
Na usiku.
Yeah. So mi nitatoka nimkeleleshe tu ile like nimesikia vibaya, hii ni saa ngapi ameingia. So naye nikimkelelesha atajam. So unajua nimkelelesha na ile makasiriko. So atajam. So anikasirikie. So mi nda cool nione, ah, mi ndo niko na makosa. So hapo ndo nitamwambia nimwambie, babe, I'm sorry. Hapo nitamwambia nimwambie, babe, pole kwa venye nilikuongelesha jana. Unaona, but ini sasa ukiangalia hafai kuingia saa 7 ya usiku. Mtu ametoka saa 11 anaingia saa 7, hata hajui tumekula nini. Amekuja saa 7, saa 8 na ni mlevi. So unaona nimemkelelesha, sasa naona amesha jam. Sasa nakaa naona ai, mimi ndo nilifanya makosa kumkelelesha ama vile nilimuongelesha, nasikia tu like sikufanya poa. So itabidi mimi mwenyewe ndo nime apologize.
Unaona ni kama wewe ndio mwenye makosa. Okay. So ni simu amebaki nayo, sijui mahali ameenda juu I thought hiyo barabara tumekuja nayo amekuja nyumbani, ameenda wapi? Juu ametoka akaenda.
Haezi kawia kama hajakuja since kuna anafaa kuingia mahali na vitu zake zenye anafaa kwenda nazo ziko hapa kwa nyumba, so lazima atakuja.
Lazima atakuja.
Na hawezi enda bila simu.
Kwa hiyo simu yake unajua password?
Yeah. Najua.
Juu hizo text zenye nimeona hata zilikuwa tu pale juu. Si mtu amechat na yeye mbali. Kwa hizi messages kuna kitu nimekuja kugundua. Aha. Huyu mtu ni kama hawako in good terms.
So unaona vile amemtext. So ulisema hutashughulikia mtoto wako ama? Akasema hapana babe, nipe time kiasi. Akasema hapana, wewe unajua vizuri nimekuzalia kijana, halafu unasema usemi kitu. Unaona amemzalia mtoto mvulana kijana. Akasema si unajua niko na baby, that's why. Mwanamke tu mwenzako anakuja hapa na anatype. Huyo bibi malaya haezi hata kukuzalia kijana, ni wasichana tupu.
Akiishi naweza jua tu huyo msichana.
Hebu ujue vile utafanya ama mambo yaharibike.
Hata I think nimeanza kumtumia wakuwa na huyo mwanaume.
So ni kama huwa na discuss wewe juu alijulia wapi uko na wasichana. Furthermore, si ni mwanaume ni who determine the gender of the baby.
Yeah. Hakuna vile tunaweza jua hata huyu demu hata. Like hakuna vile unaweza nisaidia tu kumjua.
Sasa hiyo unless sasa tungoje mzai akuje mpigie simu. Juu sasa unajua okay, tunaweza mpigia tutamwambia sisi ni akina nani. Unajua ingekuwa ni story nyingine, kuna vile tungecheza kama sisi. But saa hii unajua huo mzee wako anafaa kwanza first of all akuja tu explainie ilifikaje anaenda kukudiscuss na mwanamke mwingine, ilifikaje anaenda kuzaa na msichana mwingine na ameoana na yeye for 8 years.
Yani hata ako na guts za kwenda mimi na kunisengenya na mwanamke mimi. Kai. Hey, huyu anyonete ũtukũ kwĩna nduma.
We,
Kwanza karibu sana wananiita malaya.
ni huyo mwanamke na angemkanya.
Hapa hapa tu unaona kuna mahali kwenye alimkanya. Alimwambianga tu hata hakumwambia by the way anything.
Na kumwambia.
Hakumwambia anything. So hata yako tu sawa ile wakati naitwa malaya. So malaya ndio ilikuwa inamzalia wasichana huko kwa hii nyumba.
Wewe kuchoka bwana. Ai, wewe pia wapata tena hapa kwa nyumba tena.
Si nimekwambia atakuja.
Mimi naija kwa barabara huko, kwa barabara watu nani?
Mzee sina ubaya, amesema tu
Kwani mmeleta mpaka
Kaa, kaa.
nimlete.
karibu mpaka kwangu kwa nyumba bwana.
Kaiti usiende.
Nani sasa? Ai, Mama Mazi. Bwana, hawa watu wananifuata fuata namna gani? Kwani iko nini? Hata mpaka watu wa video wanakuja mpaka kwa nyumba, kwani kwa shida gani?
Ni Masi amesema tu, Mama Masi amesema tumlete.
Hapana, sisi tuko sawa. Mbona namna gani Mama Mazi?
Hatuko sawa.
Ongea ukweli bwana, kwa sababu hebu songa huko kwanza tuone vile tutatatua hii mambo yetu.
Hatuko sawa.
Kwa sababu
Mimi hata siwezi karibu
unajua, angalia. Hii mambo ni mambo ya kawaida.
nilikuuliza huyu ni nani, si ulitoroka?
Ndio, sijatoroka.
Alitoroka.
Unajua kwa barabara huko si vizuri.
Umejua umetoka ukaenda hujamwambia ni nani.
Kwa barabara huko unajua si vizuri kuonyesha aibu mbele ya watu, watu wanakujua hapa nini.
Kama ungetaka aibu, ungefanya vitu kama hizi. Wewe mwenyewe ulitaka aibu.
Hapana. Hiyo tutaeleza hiyo hapana. Lakini sasa haja gani sasa mpaka mambo ikuwe kubwa namna hii mpaka unashangaa namna gani?
Hebu jiweke kwa kiatu yangu hata wewe.
Last week ulisikia tukigombana tu bure tu kitu hakuna. Majirani pia wanagombanishanga watu bwana. Sio mimi hai.
Kwa hiyo miaka yote ushaipata nimetuma hata message ama nimepigiwa simu usiku?
Ndio. Hapana, hapana. Unajua ni makosa makosa tu kidogo kidogo lakini
Hii makosa kidogo, makosa kidogo kuzalisha nje, makosa kidogo.
hapana.
Kai.
Unajua nimekuambia ile siku nyingine sasa. Sasa mali iko.
Mali iko so
Sisi shamba iko. Sasa tutagawia wasichana peke yake.
ti mali iko. Mali gani hiyo? Naendanga huku hivi na vibarua huku hivi.
Sasa hii eka sita sasa eka sita.
Na wapi sijulikani kwa hii area.
Sasa eka sita tupatie wasichana wameolewa.
Hadi kwenda kufua manguo. Wewe nyamaza, ninyamazie wewe, ninyamazie.
Tutafanya namna gani sasa bwana? Ai.
So all this time umekuwa na pesa, ni vile hutaki kulipia mtoto shule.
Kijana ni kijana mmoja?
Uoni sioni analea huku nje.
Hapana, hapana. Hapana. Nani amesema?
Kama already msichana amezaa, unadhani ilianza aje kakuja kakuja kuja kakuja akashika mimba, akalea mimba, akalea mimba hadi msichana akafika kuzaa.
Huyo tatatua mambo yake. Hapana. Kijana, unajua kijana kwa boma, kijana kwa boma ni mtu mzuri.
We. Okay.
Angalia kwanza.
Okay. Ah, umemsikia sasa.
Hapana.
Okay.
Si ati kubaya.
Sasa fanya hivi, naenda huyo mwanamke akuje hapa.
Yes. Hapana. Hujaenda, uende wapi?
Naenda mwanamke akuja hapa hivi na natukana kila kitu.
Oh, China, hapana.
Unavyo nilikupatanga?
Hapana, hapana.
Nilikupatanga hivi na kiti moja plastic.
Usiniache hivyo, usiniache hivyo.
Hivyo ndio natukana kila kitu hapa.
Sababu tumejenga hii boma pamoja, tumejenga hii boma.
Mwanzishe na yeye. Tulikuwa tuanzishe boma hivi.
Na mimi sijakataa.
Imagine huyu mwanaume akinioa alikunga, siwache kuongea nikiongea.
Sasa hivi akitokea tunatatua hapa. Sasa tufanye namna gani?
Nimekwambia
Ninyamaze. Lakini sasa
huyu mwanaume akinioa alikuwa na mattress peke yake.
kweli
Ulikuwa mlala chini?
Tunalala chini.
hata suka sikuwa naye.
Mimi nilanga nikaiba bedsheet kwetu.
Lakini sasa hiyo mambo ishapita.
Ndio tupate ya kutandika. Ngoja.
Yes.
Ndio tupate ya kutandika.
Ndio.
Nilimpatanga na kiti moja plastic. Kutoka hapo tumegrow, tumegrow, tumegrow.
Yes.
Ali tumenunua mashamba, bali tumenunua mpaka mashamba na huku hivi nje.
Ndio tumesema sasa.
Saizi ashajiona sasa.
Shida ni sasa vijana shida nasi.
Yani guy.
Lakini haina shida hiyo. Sababu
Hebu muelezee huyo ni nani mwenye mnamuita malaya na yeye.
hapana.
Huyo mwanamke ni mgani mwenye amekuzalia kijana?
Labda hapana.
Unataka kujua.
Mimi sijatusi mtu.
Utatusi mtu?
Lakini sasa unaona hapana.
Hii ni jina gani hii? Ati huyo bibi malaya haizi hata kuzalia kijana, ni wasichana tupu.
Labda
Alikoza alijua na nini kama hata huyu ni mwanaume moshene.
hapana. Hapana.
Mwanaume mdaku moshene.
Hapana, mimi siwezi kubali kwa sababu lazima kwanza
Alijuaje huyu? No, alijuaje nimezaa wasichana peke yake?
hapana, labda ni watu wa plot labda ama watu wa labda ndio wanachanganya.
Alijuaje? Ni ploti peke yake. We, kai.
Sababu mimi sijaenda mahali, hata bagi yako nimekuja naye, unaona mpaka bagi nimebeba kutoka.
Okay, kama ni mtu wa ploti, unataka kusema Mr.
Yes.
Benson, unataka kusema huyu mwanamke haishi mbali na nyinyi? Juu kama ni mama wa ploti umemwambia.
Lazima akuwe basi labda mtu wa jirani jirani hapo.
Suji umwambie tu huyu ni nani? Ulikaa chini ukamwambia ati tunataka, unajua mwanaume ni determine gender ya mtoto.
Ndio.
Mbona unaanza kumblame ni kama si yeye, si kupenda kwake?
Hapana. Sasa unajua alikuwa amesema nataka tatu. Sasa hii ya mwisho nikaona wacha nibahatishe nje, nione kama inaweza kuwa badala.
Juu niko na mbili.
Yes.
Ayo huyu watatu singongoja.
Si ungengoja basi watatu.
Haina shida kwa sababu hata mwingine atakuja.
So unamsikiza nini sasa huyo?
Na tutalea tu, hakuna shida mama. Hapana. Usikasirike.
Sijui kama hata unamuelewa.
Unajua unasamehea mtu mara ya kwanza, mara ya pili, si mara mbaya ni mara ya tatu ndio itakuwa shida.
Kai huu. Tukianza pale unaweza kusema mambo na kusamehea. Ati makosa ni kai. Kai.
Sasa mbona watufuate mpaka huko kwa nyumba?
Wamefanya vizuri na singejua mambo kama hizi.
Wewe
But
usikasirike.
singejua hizi story.
Hapana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show